Naam, karibu tena katika kikao chetu tukiwa na Sheikh Juma Amir BI Msafwari na Lulu Hassan. Ilikuwa tunaangalia mada yetu ya iliyopita wiki iliyopita, na Lulu amesema kwamba kuna jumbe nyingi tu ambazo zimeweza kuingia, labda tuende moja kwa
Naam, kabla sijasoma, kumbusha tu watazamaji vile Sheikh Juma Amir alivyoweza kuzungumza kuhusiana na cheti cha ndoa. Inakuwaje kwamba wanandoa wanapewa cheti hata kabla hawajapita mtihani?
Kwa mtihani ni kufanya mazoezi.
Mtihani ni kama kwa mfano uketi na muolewe, huo umemaliza miaka 2 ama 3, labda tuwape 5, miaka 5.
Jinsi
Ndio ukabidhiwe.
Sasa hapo ndio tukukabidhi hicho cheti.
Lakini mara kwanza unaambiwa tu kaa naye.
Maanake unaambiwa kaa naye, wapewa na ndoa mtafunga, lakini
ndoa mnafunga.
Lakini cheti upewe.
kitabakia pale pale, kibaki miaka 5 ikiisha, alafu upewe, manake umehitimu.
Eti seme kitu.
Sawa. Sasa tulikuwa tuzungumza kuhusu wanaume, anasema warekebike, la sivyo kina mama watoroke. Anasema hapa, mimi nilikuwa nachapwa na sipewi chochote. Ilibidi nikimbie na my son. Sasa wanaume mrekebishe tabia ama wanawake tuwakimbie. Huyu ni Martha kutoka Kabete.
Lakini sababu za kuwa achapwa nini?
Achapwe.
Hakuna.
Mtu hatoki tu akachapa mtu bila sababu. Nini kilichomfanya mpaka ainuliwe makofi au anyimwe?
Achapwe.
Lakini unajua
Mtu hata paka wake nyumbani ana cha kumletea. Ikiwa utamnyima mtu, liko jambo si dogo. Naam.
Lakini kule kuchapwa kwa kina mama, mi nishawahi kuona mwanamke tena, huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Utamsikia akimwambia nichape basi, kama we ni pasta nichape, nichape kama we ni pasta. Sasa wajua ni time ile ilikuwa ya kwenda kanisani, Bwana anasikia uchungu, akatoa ule mshipi akamchapa nao. Sasa akifika pale akihadithia watu, watu wanasema ni pasta kweli anampigia mke wake na mshipi. Lakini ulivyokuwa pale mahali anavyomwambia kama we ni mume nichape, kama we ni pasta nichape. Sasa vitu kama vile ndio vinakuwa vibaya. Si vyema. Ni kama vile mtumishi amesema hapa kwamba atachapwaje. Kuna wengine huwa wanachangia yule mtu kupata ghadhabu, kwa sababu unavyosema nchape nchape basi, kama we, kwanza kuna hii Rashid uambiwe kama we ni mume nchape basi. Unajua hiyo sasa utaisikiaje hiyo?
Itakuwa ngumu. Na pia vile vile unavyosema kwamba wanaume wanalaumiwa bure, maana kuna mmoja hapa mwanamume anasema kuna wanawake ambao unakaa nao usimuelewe, lakini katika maisha yake usipompiga hafurahii ndoa.
Wanawake hawachapwi.
Kuna wanawake sampuli anasema kwamba
Wanawake hawachapi. Kwanza wanaambiwa mwanamke mchape na kanga. Si mchape na nini na kanga. Hata yule mwanamume anafikia kile kiwango cha kumchapa mke, nitasema kwamba naye pia yuwatokota, hajaiva. Lakini mume aliyeiva hawezi kumchapa mwanamke.
hapigwi.
Tuambiwa wanawake uchapwa na nini na kanga. Maanake na kanga hataumia mahali popote.
Jambo la kuchukuliwa hapa, haya tunaozungumza yote ni matokeo ya hasira. Hasira ambazo zimekuja kutoka katika watu sana wasiojua la kubebwa lipi, la kusamehewa lipi. Tuna utaratibu sisi katika sheria kwamba baadhi ya mambo yatakiwa yakitokea, nyamaza, vumilia, kwa sababu tuko pia katika kuilea na kuifundisha ile ndoa na kukaa pamoja. Kila mmoja alikuja kutoka kwao na tabia zake, alikuja kutoka kwao na mifumo mbalimbali, na wengi hawakupitia kuelezwa litakuwa hili, latarajiwa hili. Sasa uume kisharia, kidini ya Kiislamu, ushujaa si kwa likupatalo tu kahamaki ukashambulia. Ushujaa ni kuvumilia wakati limetokea, ndio uwe na busara ya kuweza kulibeba lile ambalo limetokea.
Kuna mtu hapa BI Msafwari na Sheikh Juma anasema kwamba changamoto ni wanaume kweli hawajakamilika, lakini changamoto ni kuolewa na mwanamume ambaye ni mcha Mungu. Hao kina Sheikh Juma Amir hawajui wapi pa kutunza mke, wapi kwa ibada.
Huyo naona kama ni sioni akisema kweli.
Ile lina na kuja kwenu Sheikh Juma.
Kwanza hakuna jambo la
Si Msafwari, tafadhali atutetee.
Maana kama unacheka ni kama nimekugusa.
maana, hakuna jambo la maana kama kupata mcha Mungu.
Umeona? Lakini Msafwari kama Sheikh Juma Amir kama Bi Msafwari Sheikh Juma anacheka ni kwamba anajua hili jambo labda lina ukweli fulani.
Hapana, mimi kwa upande wangu ningependa uwe mcha Mungu. Maanake yule ambaye simjua Mungu ndio kunakuwa na shida ajabu.
Lakini anasema hakuna shida, lakini hawana mipaka.
Sasa basi hapo ndio sijui Sheikh atuambie kama hawana mipaka.
Kwa maisha hata ya kikawaida, wewe na mwenzako, wewe na jirani, wewe na nino, kunahimizwa kupendana kwenu kuwe ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiwa utampenda mwenzako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, litadumu hili kwa sababu wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu.
Amuogopa Mungu.
Hufai kuchukua hatua ambazo zitazidi, hufai kuinua mdomo ambao utakeuka. Kwa hivi kule kucha Mungu si ufala. Ni utaratibu wa kuweza kubeba mwanadamu. Hatuko hapa kama malaika, hatuko hapa kama mitume, tuko hapa kama binadamu ambao mara nyingi twakungwa.
Mipaka sasa tunakubaliana na hilo. Yeye anasema hii mipaka inakaa wapi?
Ushaelewa mipaka ya utaratibu. Kwanza ufundishwe, lazima uwe umefundishwa. Ukishafundishwa sasa, ikiwa amefika kwamba huyu afaa kuchapwa, ni kwa sababu gani? Kuna kufaa kuchapa mara nyingine si kwa sababu ya kuwa ni adhabu, kumuonesha tu serikali iko. Kwa hivi sasa hata ile kushika ule futa kwa mara unakuponyoka, mara huushiki, mara nini, pia ile ni katika kuonesha kwamba power hapa ziko.
Kwa hivyo Sheikh, mnakubaliana kwamba wanaume pia wachape bibi zao?
Si masala ya kukubaliana, inategemea litakalotokea. Mimi naweza kusema tumekubaliana, lakini likatokea la kituko ambalo haliwezi vumilika, haliwezi bebwa, ikawa lazima mtu aguswe kidogo.
Wajua, labda aguswe.
Ushafahamu?
Labda mi ningesema hivyo.
Lakini kule kugusa pia kuwe kwa busara.
Kuna wengine huchukua kama kwa mfano
Maanake huyu ndiye atakayebaki. Sisi dini ya kuuliza hivi, unampiga mke wako kama punda kwa sababu amekukosea. Umempiga kama punda, umempiga kinyama cha mbwa, kipigo cha mbwa. Lakini baada ya magharibi ndiye huyu huyu ambaye utanyosha nyosha mikono, ushaona? Sasa utasema lugha gani?
Ajabu.
Kwa hivi kupiga kwako pia muoneshe tu kwamba umekosea,
Oh,
Tunasema
lakini sio kwamba
labda mi
upige kuonyesha serikali ipo.
ile kuonesha kwamba ukubwa huko hapo.
labda Rashid, mimi ningesema hivi kwamba kuna wengine ambao wanachukulia kwamba ikiwa mimi nimeolewa na huyu ni mtumishi wa Mungu kwa mfano, sasa unafanya vile vitu ambavyo unasema nitafanya nione kama atanifanyaje na yeye ni mtumishi. Nafikiri unanipata hapo. Sasa ndio pale anaposemea. Sasa ikiwa vitaenda vizidi sana, hata kama ni mtumishi, si utampatia ile adhabu ya kuonyesha kwamba kwa nini ufanye hivi. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kusema kwa wale ambao wameolewa na watumishi wa Mungu, wasitake advantage kwamba sasa hawa ni watumishi wa Mungu, ni binadamu pia nao. Ndio wakati mwingine nilikuwa nikizungumzia, utakuta wakati mwingine hawa hawa watumishi wa Mungu wanajaribiwa na wale waumini wao. Kwa mfano kama sasa sisi Christians, utakuta kwamba umeingia church, lakini unakuta kwamba mtu anaingia nusu ya uchi na ni kanisani na mtumishi yuko pale mbele. Je, jambo likitokezea makosa, si yule ni binadamu pia? Kwa hivyo hata kama ni watumishi wa Mungu, wale ni binadamu, lazima tuwapatie ile heshima yake, ukijua kwamba usimwendee zaidi ukiona kwamba nitafanya hivi kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, hawezi kuniadhibu.
Uislamu una kipimo chengine, Bi Msafwari. Uislamu una kipimo chengine.
Twende.
Baradhuli aozwe baradhuli mwenzake. Mpumbavu aozwe mpumbavu mwenzake.
Mwenzake.
Kuja kuchukua mtumishi wa Mungu umuoze mtumishi wa shetani, wewe umeanza vita kutoka pete haijavaliwa.
Wa shetani. Lakini sasa huyu mtumishi wa shetani ikiwa hutamchukua atageukaje akuwe mtumishi wa Mungu?
Naangalia
Lakini mimi najua yeye ameagana na shetani kugeuka siku gani?
kidogo tukirudi tena kwa kina baba, maanake alikuwa tuzungumzia masala
Kwa kina baba
Jumbe nyingi, najua wakati sio mwafaka kuweza kuzungumzia hili, lakini kukigusia juu juu tu, kwa wale wanaume ambao watoshelezi bibi zao, unawaambiaje?
Naam. Ni makosa makubwa sana, lakini kutosheleza nini? Kuna vitu mbalimbali, kuna mengi, lakini uwajibu wa kwanza kwa mwanamume kwamba hata mpango wa sharia ni kwamba aoae awe amejimudu kutekeleza anayoyataka mwenzake.
Mengi.
Wewe na mwanamke, mume na mke ni tofauti kutoka kwao kuja kuungana na mwenzake. Mume yuko free kwenda kazini, kwenda pale, kwenda hivi, kwenda hivi. Yule ameacha wazazi wake, wale ndugu zake waliokuwa wakimhurumia, kumnunulia biskuti, kumnunulia chocolate, kumnunulia hivi, kwa sababu yako umemfungia mlango wako. Kwa hivi wabidi uwe mume mara 7 8, ufanye alichokuwa akifanyiwa na babake Sisemi yale mambo ya kipuzi, lakini ile huruma aliyokuwa akipata kwa mamake, ule upole aliokuwa akipata kwa mzee wake, ile ukarimu aliokuwa akipata kwa ndugu zake na dada zake, ubebe.
Kwa mama.
Hata kama huwezi kwenda 100%, lakini umuoneshe kwamba niko tayari kusimamia. Sasa yakipatikana haya, utulivu utapatikana. Lakini ukorofi unaopatikana, mwanamke ametoka kwao vizuri, mrembo hivi, akiingia kwako amenusa chumvi peke yake, hapati nafuu ya ndani, hapati nafuu ya nje. Haya ni maafa ambayo yataka kusoma. Watu wajue linalo kuwa lazima pande zote mbili, hata upande wa mwanamke anakwenda ugenini, anakwenda kwa mtu ambaye hakumjua tabia yake. Hizi tabia za makafe na mapiza na hizi ni tabia za kudanganyana, si kweli. Mmoja asema mbona hatuendi tena pizza ile ilikuwa kila siku, wewe uko hapa pika bwana pizza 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 nini? Ala, yamekuwa haya.
Haya.
Mimi sikuwa najua kupika, utakwenda kwenu. Akatolewa macho kweli kweli na nini.
Na hayo ukiangalia ndio yameharibia watu wengi ndoa zao, kwa sababu we utaanza kumpeleka kwenye pizza ambapo hutaendelea nako.
Ushaelewa? Kwa hivi naam.
Mimi nasema ni heri ujikune pale mkono unapofika. Usimwonyeshe huyu msichana kila wakati kwamba utampeleka kwa pizza yenye ambayo ukija kwa nyumba hutaweza. Ni vyema kabisa umzoeshe kwamba ajue kwamba atakapokuwa amekuja maisha ni haya. Lakini ukimwanza na haya makubwa ndo nakuta ndoa nyingi. Yaani watu wamezoea kula nje, mtu akifikiria kwamba akiolewa atakula nje, kumbe atakakupikie.
Bi Msafwari.
Na kuna swali labda pengine Lulu, kabla kuweza kuna tumekuwa tukizungumza kwamba wanaume wana shida kama majukumu, lakini kuna mtu anasema kwamba wanawake imefika wakati wajue kwamba wanaume pia wanapenda kubembelezwa katika ndoa.
Wanaume wana
Wanawake wakiona kwamba wao ndio wanapaswa kubembelezwa peke yao, ndoa haiwezi dumu. Nalizungumziaje?
Lakini kwa ule ukweli kabisa, sijui huyu mwanamke anazungumza hivi kwa sababu gani. Mwanamume ndio sana anahitaji kubembelezwa hata kushinda huyo mke.
Ndio wanaume wanasema wanawake wasahau kwamba sisi si watu wabaya, lakini wake tulionao hawatubembelezi.
Sasa hapo ndio makosa.
Siku zote ngoja Bi MSAFWARI, siku zote tukizungumza mambo ya kubembeleza, maana naona kidogo tutarudi nyuma.
Hapo ni kubembelezana.
Huwa tunasema nitakubembeleza wakati umenitimizia kila kitu, nitakubembeleza mpaka
Na kuunga mkono mwanangu, na kuunga mkono. Bembeleza wakati unakwenda kuchukua baba jivivu, jichafu, kisha na baby baby baby, wewe ndio unamaliza huyu.
haendi kazini. Baby mara ngapi?
Ushaona? Hii habari ya baby baby, sweetheart, kufanyaje, kufanyaje, mpe anayestahiki sifa hizi. Si kwa sababu yameingia tu katika maredio na katika matelevisheni.
Ni treat vizuri Bi Msafwari, nitamka saa 10 na nipike breakfast.
Na sikubembeleza, ningeweka neno kubembelezana. Manake nikikubembeleza na wewe unibembeleze.
Bi Msafwari, mwisho kabisa Je, unadhani kwamba wakati umefika, wakati kijana au akina Bobo wakitaka kuoa waende wakafunzwe, wakae mahali miezi miwili,
Kabisa, kabisa. Na sasa unaona hiyo ndio shida ambayo inafanya ndoa zao zinavunjika haraka, kwa sababu wamedharau wale wazee ambao wangewapa mafundisho. Mafundisho mengi wakasoma kwa wakajifundisha kwenye mtandao, wakuta na nyinyi, lakini unajua si sana wanawake wanaenda kwa mafundisho.
na sisi pia mafundisho
Mimi nimeona kwamba wanaume ndio sana hawaendi kwa mafundisho, lakini kama tungekuwa tukifanya kwamba wanawake waende kwa mafundisho na wanaume, wacha ile ya kuitwa wewe uende mkaambiwe mke mko bibi na bwana pale mfundisho. Wanaume watakana waketishwe kikwao na wanawasichana waketishwe kikwao.
Naam, naam, naam.
Wanaume wafundishwe na mzee ambaye ako na testimony, ambaye ako na ushuhuda wa maisha.
Wa mambo.
Si uchukue tu mtu ile kwa sababu unamwona labda ana pesa nini, lakini hana ushuhuda wote, wasema kama atakufundisha.
Naam, naam.
Kama tungekuwa tukifanya hivyo, hizi ndoa zingeendelea.
Zana Sheikh Juma, lakini kukuambia tu unaposema kwamba uchukue mtu jichafu lite baby baby, pia wanawake uambie usiangalie upande wa wanaume pekee.
Wajua mara nyingi.
leo alikuwa tunaangalia wanaume.
Maana usiseme tu jitu jichafu jitu jini, wanawake na wao
Wajua nasema hivi kwa sababu wanawake ndio wanaochaguliwa mara nyingi. Hata watu wachafu wapende wanawake wachafu.
na akija pia siitwe baby baby huyo mwanamke.
Kwanza hilo jina mimi hata silipendi kabisa.
Aya, muda umetupa kisogo. Malize Rashid.
Silipendi kabisa. Tafuteni jina lingine kabisa la kuitana, lakini
Baby baby.
nini sasa?
Tuitani baby pale.
Tisha kabisa.
Ukipata nafasi ukimpenda muite, hata Nipashe Weekend, bora mnaelewana. Mnasukuma gurudumu la maisha.
Kwa heri mtazamaji.